Tumeona ndani ya mwaka mmoja tu amekaa mwaka dirisha dogo Baleke alifunga magoli mangapi? 8 8. Kaondoka na goli ngapi? 8. Ukijumlisha ndani ya Vodacom, ndani ya NBC Premier League ana goli 16 katika mwaka huu mmoja. Kuna FA Champions League. Kwa hiyo unakuta anapata goli kama 20 na kitu hivi ama 30 kwa Jean Baleke. Sasa angalia muda ambao alikaa na magoli ambayo aliyofunga. Ni wastani mzuri. Kwa umri wake pia ni mdogo, sio mtu mzima, ni kijana. Kwa ile pressure tu ya Simba wameamua kufanya tu maamuzi ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Na ndio maana katika watu ambao waliondoka wengi ambao walisikitika kuondoka kwa Baleke pia. Sababu mashabiki hawakuwa tayari kufanyaje kuondoka kwa Baleke. Na tumeona alipoondoka Baleke pia kile ambacho kilichotokea kwa watu ambao waliokuja. Kwa hiyo kama Yanga ndio wameamua kufanya chaguo hiyo, si chaguo mbaya, ni chaguo nzuri sana. Kwa sababu Yanga tatizo kubwa lilikuwa ni mtu wa kutumbukiza kwenye nyavu. Walikuwa na mastrika kweli, lakini walikuwa wanabahatisha. Hawana mtu wa hakika fisi ambaye unajua kidondoka pale ngoma ipo kwenye nyavu. Na Baleke anaweza hicho kitu. Kwa nafikiri itakuwa ni usajili ambao sio mbaya, ni mzuri kwa Yanga. Yaani kwa nini mzuri? Ndio tunasema ambaye wengine anatakiwa tumie scout. Yaani mpinzani wako ndio scout wako. Yaani mpinzani wako ya nani? Sajili watu ambao tunafahamu. So yani tusomfahamu ni jambo ambalo la kuriski sana mpaka tujue tumuone ndio baadaye fulani mzuri. Lakini mtu ambaye anamfahamu kama wewe kusikia Baleke na kushaiona kazi yake, unajua nini atakachokionyesha kwenye kiwanja. Labda tu game ama labda nyakati zivaje zipishane, lakini unaona kabisa kwamba kuna kitu atakiofa kwenye klabu ya Yanga.
Sasa kabla tumalize la mwisho, kuna namna yote kwenye mpira wa Tanzania unaweza kuzungumza bila kutaja jina la Yusuf Manji almarhum, na jana ndio ilikuwa dua yake pale viwanja vya Karimjee. Kila mmoja amezungumza namna ambavyo anamkumbuka Yusuf Mahbub Manji. Kwako unamkumbukaje na unamzungumzaje Yusuf Mahbub Manji?
Anamkumbuka kwanza ndo alikuja pia naye kumwamsha Mo Dewji, kwa sababu katika tawala ya Manji amekaa nafikiri Yanga miaka 11 sikosei, 11 ama 12. Katika miaka yote aliyokaa Yanga amechukua ubingwa kufika mara 8 wakati Manji yupo, na imeshiriki mashindano ya shirikisho group stage mara 2 mfululizo, lakini kwa bahati mbaya hakubahatika kufanya vizuri kwenye mashindano ya Champions League, kwa sababu pia wakati Manji yupo kuna ugumu kidogo wa utaratibu wa Champions League tofauti na kipindi hiki. Ile mwanzo ilikuwa ile 16 bora ile, sasa hivi sio group stage. Mwanzo ilikuwa mnapiga mtoano. Kwa hiyo sasa nashangaa kama sasa hivi ukipangilia Al Ahly kwenye kundi lako, sasa kipindi kile nashangaa umefika tu 16 bora ile, naomba Ahly wewe hapo. Kwa hiyo uzime naye. Kwa sababu unajua ukishazima naye kule tano huku umempiga kirudia shughuli imefanyaje? Kwa hiyo ipata wakati mgumu. Kwa hiyo mpaka wakati sasa utaratibu unabadilika 2018 Manji hayupo. Kashaachana na Yanga. Kwa hiyo naamini ingekuwa utaratibu toka nyuma upo, basi Yanga pia ingeanza kuwa ndio klabu ya kwanza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lakini ilishindikana kutokana na ule ugumu wa utaratibu wa mwanzo ulikuwa tofauti na utaratibu huu. Kwa hiyo mtu ambaye alitia hamasa kubwa sana katika mpira ni mtu ambaye amekuja kupeleka thamani ya wachezaji kwanza mishahara mpaka signing fee. Yaani ndio alitoa kwenye milioni 4, milioni 5, milioni maki ilikuwa zamani milioni 10 mtu akachukua milioni 100 inaitwa. Lakini wengi ilikuwa milioni 5, milioni 4, milioni 8, unasikia mtu milioni 7. Kuja yeye ndo kaitoa kule mpaka kwenye milioni 100 huko, unaona 100, 50, 60, 70 nafika huko. Yeye Manji. Mishahara ilikuwa ni humo humo wachezaji kuchukua zao 800,000, mwingi milioni. Yeye kaitoa huku mpaka kwenye mamilioni 10, 20, 30 huko kuifikisha. Na mpaka leo hii vilabu vingi bado vipo kwenye ile yenyewe ile rate ya Manji. Hakuna mtu ambaye kavuka hapo, hakuna. Ile thamani aliyoiweka yeye ndio watu wako mule mule. Yaani hakuna mtu ambaye alivuka hapo. Ushamba mzuri. Sasa ndio nikasema atokee chuma kimoja kitutoe kwa Manji hapa tulipotuweka, watupeleke sasa yani ifike pia tunasikia mzao tunachukua milioni 50, yani tupeleke huko sasa. Atutoe hapo kwa Manji. Kwa hiyo kafahamu mambo mengi sana. Kwa hiyo hata wachezaji pia watakiwa wamshukuru sana Manji kwa sababu yeye ndio kaja kuwabadilisha viongozi wengi muonekano na taswira kwa wachezaji wazawa hadi wa nje, mpira kuwa kufikia hapo pofikia. Yaani ni Manji msaada mkubwa sana kufikia hapo pofikia. Kwa sababu ilikubidi ili ucheze mpira, yani ili uwe kiongozi wa mpira wa Simba ama Yanga lazima ukubaliane na ile mishahara ambayo Manji anafanyaje ameiweka. Kwa hiyo Mungu amsamehe alipokosea, ana mchango mkubwa sana wa kimaendeleo ya kimpira katika nchi hii. Nikisema kimaendeleo, mmoja ya maendeleo makubwa ni fedha, Sheikh. Bila fedha mpira usingefika hapo pofika. Kwa hiyo wanakuja nyota kubwa hapa kwa sababu ya fedha. Na nani kaleta? Manji ndio kaleta. Yaani watake wasitake, Manji ndio kaanzisha. Kwa sababu nimemshuhudia Mo 2003, nimemshuhudia huko 90 ngapi, 93 huko wakati upo si baba yake si mjomba yake, hawakuwa na mishahara kama hii. Lakini baada ya kuja Manji 2005 tumeweza kuona mishahara kuanzia milioni 4 kwa wachezaji wazawa, wanachukua milioni 30, milioni 40, 50 mpaka 100 huko, mpaka leo tumefika hapa hapa watu sasa wanachukua milioni 300, milioni 400 mpaka 500 wanachukua wachezaji. Kama mfano Faith hivi anachukua milioni 23. Yote haya ni level ambayo aliiweka marehemu Yusufu Manji.
Kwa upande wa jengo, watu wengi sasa hivi wanashangaa muonekano wa jengo jipya la Young Africans kwa maana ofisi kuwepo pale, lakini mwanzilishi wa kulikarabati lile jengo alikuwa ni Yusuf Manji. Hii kwa kuna izungumziaje?
Kwa sababu kwa bahati mbaya wakati Manji ndo anaichukua Yanga hatukuwa na tabia hizi za wanasema hizi
Instagram,
mitandao ya kijamii bado haikuwa iko shamili. Kwa hiyo vitu vingi watu hawakuwahi kuviona. Na sio Tanzania, sio watu wa kuhifadhi kumbukumbu zetu. Ndio maana naambiwa jambo bora atakiwa ukiwa kiongozi wa klabu yote ile, hakikisha unahifadhi kumbukumbu zako. Sababu sisi wa Tanzania ni watu wa kusahau. Ushafahamu mzuri eh? Manji ndio alikuwa mtu wa kwanza kurejesha timu pale Kaunda. Baada ya jengo kupotea kwa muda mrefu, yeye ndio akaja akakarabati jengo kite MIC, jengo zima liye C nini, swimming pool kakarabati. Kila kitu alikifanya, klabu ilikuwa imesimama kabisa. Wachezaji walikuwa walali popote, wanalala pale kambini na mazoezi wanafanya labda kidogo ilikuwa sehemu ya kufanya mazoezi ndio ilikuwa wanaanza kutafuta sehemu nyingine, labda Uhuru kwa au wakaenda saa nyingine. Kuna shule moja ilikuwa ipo hapa, shule moja ipo Mabibo hapa, Royal hapa. Muda mwingine walikuwa wanafanya pale Kaunda pale. Ila sasa Kaunda uwanja ulikuwa mzuri, kwa hiyo makocha wengi walikuwa wanakataa ule uwanja. Kwa hiyo wanataka viwanja vile vizuri kwa ajili ya kutengeneza technique zile. Uweze kutumia uwanja ambao mpira dunda mara 7. Unakupata technique hapo, itakuwa vurugu hiyo. Kwa hiyo lakini kwa kuishi watu alikarabati jengo kisasa kabisa yani. Full AC kila chumba, vitanda, choo safi kabisa, ambavyo sasa hivi bado ya mambo hayajafanyika. Lakini hawa waliokuja wameanza na kitu ambacho sio kibaya. Unajua Yanga ifika iliama na Yanga ilikuwa pale wanasengeza kukata wachezaji, lakini ofisi za Yanga zilikuwa hazipo pale kwa muda mrefu, zilikuwa zishama maeneo, lakini wao walichofanya kurudisha yani ile Yanga yenyewe ya zamani. Sasa kwamba sasa hivi hata ikitokea tatizo yote Yanga unajua unaanzia wapi. Maka zamani kama mambo magumu watu okay, mambo magumu toto kapiga mawe pale ofisini. Kwa hiyo ripoti mna, lakini sasa hivi kipindi kwa tamu mambo ya magumu hujui mpige mawe nani, sababu watu wakai pale. Yes, sasa hivi sasa kwamba wamefanya jambo ambalo hata kama watu wakiwa na hasira zao sasa wanaandaa mawe yao tukapeleke pale. Lakini sasa inategemea na yule unayefukuzana naye yupoje, yaani wapinzani wako wapoje, washamaliza au ndo wameanza. So ukiangalia mpinzani wako ndo anazidi na kujiimarisha katika maeneo yake muhimu. Maana yake kwamba kuna nyakati ngumu utajipata kutoka kwa mpinzani wako. Je, wewe timu yako ikiangalia itaweza kupambana, yaani nasema bega kwa bega na mpinzani wako huyu kwa kipindi hiki? Jibu ambalo kwamba tunaweza ama hatuwezi. Kwa msingi weka malengo kwamba tunatengeneza. Kwa maana yake ukimpa mwalimu kwamba mwalimu kama huyu ambaye anasema yeye yupo kwa ajili ya vijana, si ndio? Yaani kukuza vijana na umemletea vijana, ukimpa option kwamba sisi msimu huu tunataka ututengenezee timu yetu, nifahamu vizuri, ututengenezee timu yetu, kwa utamfanya ajitawale, yani utamfanya asiwe na hofu tena. Kwa hiyo kuna game hata kama atakuwa haogopi kupoteza, kwa sababu anaamini hata kama nikimpanga fulani, hata nikipoteza pressure yangu msimu huu kwamba tunafahamu vizuri, ndio timu itaanza namna hiyo. Lakini ukimpa pressure kwamba tunahitaji mafanikio, tunahitaji mataji, maana yake utamfanya atumie kile ambacho kipo tayari. Ushafahamu vizuri? Kwa hatakuwa tayari kutumia mtu ambaye yuko tayari. Lakini ili amtumie mtu ambaye hata kama hayuko tayari, maana yake ni kuto kumtoa pressure. Kwa maana yake bwana, viongozi wakae katika malengo yao bwana. Msimu huu Simba tumesajili 90% wachezaji wengi ni wapya, mwalimu pia ni mpya. Sisi mwalimu huyu tumemchukua, lengo kuu atutengenezee timu yetu. Kwa msimu huu sisi ubingwa ama nusu finali ya CAF ama CFA ni majaliwa, lakini lengo kuu tunataka timu yetu itengeneze, tusikose nafasi tatu Za juu basi. Kwa utamfanya mwalimu kutokuwa na pressure aina yote kupita mule ambapo yeye anapotegemea apite. Lakini ukimpa pressure ya mataji tu, shekhe, yani siwezi kutumia eti nisubiri mtu ambaye eti ana wewe subiri kwanza wewe. Hebu njoo wewe kama nifanyie kazi yangu kwa muda kwanza, imagine nifanyaje nipate matokeo kama ilivyokuwa kwa Jose Mourinho wakati anakwenda Real Madrid, aliwauliza mnataka mpira mzuri, mnataka makombe? Basi tunataka makombe, basi mvumilie. Pepe akapangwa namba 10. Shamba mzuri, yani si mnataka makombe nini ni? Lakini ikitokea makombe tumekosa afu mpira mbovu, tutakuuliza mbona makombe tupate na mpira mbovu? Shamba mzuri. Kwa hiyo lazima kuna wakati uchague nini unataka. Sasa hivi biasa iko nakiona kwa Simba ni kutengeneza timu yao zaidi. Na sio kuirejesha, baki kurejesha ni kitu kingine, sababu iliyopita ile ishapita. Ni kutengeneza timu yao zaidi, yani timu iwe kwenye uimara wa ushindani, alafu baada ya hapo sasa ndo angalie kuwania mataji.
Ricardo, moja ya ugonjwa mkubwa wa Simba ambao umewasumbua muda mrefu ni namba 6. Safari hiyo amesajili namba 6 mbili. Agustino Okojafe kutoka Nigeria, lakini leo amemtangaza Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate. Unaona wanaenda kuimarisha ile tatizo ambalo lilikuwa linawasumbua kwa muda mrefu ambalo watu wengi wameshindwa kulitibu.
Unajua.